Kadhia ya Palestine ni kadhia ya kila Muislamu, na ni muhimu kwa kila Muislamu kuielewa kadhia hii na kufahamu jukumu lake yeye kama Muislamu anatakiwa afanye nini. Tumeamua tuzungumzie maudhui hii kutokana na ukweli kwamba Waislamu wengi wanaihisi kwamba hii kadhia ni kadhia ya Wafalestina wenyewe, ni kadhia ya Waarabu, lakini yeye haimuhusu, kitu ambacho sio sahihi. Kadhia ya Palestina ni kadhia ya Wafalestina, ni kadhia ya Waarabu, lakini ni kadhia ya kila mtu aliyotamka shahada katika mgongo wa ardhi. Hawezi kujivua na kadhia hii. Na yale yanayotokea Palestine kwa ndugu zetu walioko Palestine ni lazima yamguse kila Muislamu na ahisi kwamba wale wanaouawa, wanaodhalilishwa, wanaoteswa, wanaonyimwa chakula na maji ni ndugu zake katika imani. Bila kuhisi hivyo, ule undugu wa Kiislamu uliozungumzwa katika Qur'an utakuwa haupo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, katika kuoneana kwao huruma, katika kusaidiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kinapoumia kiungo kimoja, basi mwili mzima unahisi maumivu. Ndugu zetu kule wanateseka na wamedhulumiwa. Ndugu zangu Waislamu, kadhia ya Palestine ni kadhia ya kila Muislamu, na kadhia ya Palestine iko katika dhima ya kila Muislamu, ipo katika shingo yake, na hii ni kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna na historia. Ndugu zangu Waislamu, Palestine ndio ardhi ambayo msikiti mtakatifu wa AL-AQSA unapatikana. Palestine ndio sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari ya Isra na Mi'raj na aliswali katika Masjid AL-Aqsa uliopo Palestine. Palestine ndiyo ilikuwa kibla cha kwanza cha Waislamu kwa muda wa miaka 11. Waislamu hawaelekei Maka, wanaelekea AL-AQSA Palestine. Miaka 11 wakiswali wanaelekea huko. Palestine ardhi ya mitume, Nabii Ibrahimu alayhi salam, Nabii Ishaq alayhi salam, Nabii Yaqub alayhi salam, Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, wote wanatokea Palestine. Ni ardhi takatifu kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, wote tunashuhudia katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii yale ambayo yanajiri katika ardhi za Palestine, ardhi ambayo ni ya Waislamu, ardhi iliyochukuliwa mabavu na Wazayuni waliokuwa madhalimu. Na ninaposema Mazayuni ni tofauti na Wayahudi. Wayahudi ni imani na itikadi ya dini ambao waliishi na ndugu zao wa Palestine kwa miaka mingi bila matatizo yoyote. Lakini Wazayuni ni chama cha kisiasa kilichotengenezwa Ulaya kwa ajili ya kuja kuwanyang'anya wa Palestine ardhi yao na kuwakusanya Wayahudi wote walioko duniani na kuwaleta Palestine. Kwa hiyo ardhi ya Palestine imenyang'anywa na Wazayuni na ndio ambao wanatawala dola ya Israeli hivi sasa hivi. Muislamu kama Muislamu hana tatizo na Myahudi, hana tatizo na Mkristo, lakini ana tatizo na Wazayuni ambao wamejihalalishia kuchukua ardhi ya Wafalestina bila haki ya aina yoyote.